Alipewa muujiza wa ngamia. Kuna Nabiullahi Musa alipewa muujiza wa fimbo. Kuna Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam kana yubri'u al-akmah wal-abras wa yuhyi al-mauta biidhnillah. Alikuwa akiponyesha ngalamba, akishika tu bwana amepona, na ukoma kadhalika vile vile. Lakini kubwa zaidi alikuwa akihuisha aliyekufa, si jambo dogo, lakini alikuwa halifanyi yeye, anafanya kwa idhini ya nani? Ya Allah. Nabiullahi Muhammad alipewa miujiza mingi, miongoni mwayo kana yajma almiyah min baini asabi'i, alikuwa anakusanya maji hivi kwa vidole. Kana rizqun qalilu yukathiru, riziki ndogo alikuwa mtume anaifanya na kuwa nyingi. Alishamchinja ngamia wakala watu wote wa vita, mbuzi tu alichinja watu wote wakaenea chakula kile. Lakini katika miujiza iliyopo na ambayo itabakia kuwepo ni huu muujiza al-Isra wal Mi'raj. Tahadda al-Maula jalla fi ula bi hadhihi al-mu'jiza. Mwenyezi Mungu ameweka wanted, ameweka atahaddi kwamba lete na wewe mfano wa hili. Faatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum in kuntum sadiqin. Wakati Mwenyezi Mungu akiwaambia wale waliokuwa wanaona Qur'ani ni maneno kama mashairi, wakaambiwa walete mfano wake kama kweli wao watakuwa ni wa kweli, na sio wao na wale ujamaa zao wale mashuhuda wao wawalete. Lakini kisa hichi ndugu zangu, ule muujiza wake mdogo, na itakuwa ndio mwisho wa maongezi yangu, ni safari ile ya mtume ya Isra wa Mi'raj. Maana Qur'ani imeshasema asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, ambayo hii tunaita Isra, jambo la usiku mmoja, amyalan min almasafati, maili za masafa kutokea pale Maka kwenda Kanaan ambayo leo inajulikana kama Palestine, tena Jerusalem, ndipo alipofikia Mtume Muhammad. Mahala pale ni mahbatul wahyi, majmaul anbiya, madfanul anbiya, ni mahala pakubwa, ndiyo shukio la wahyi mwingi sana ulishukia pale, ukiachilia Qur'ani iliyoshukia Makkatul Mukarrama, lakini ndiyo mazishi ya mitume wengi ilikuwa pale, bali ndo kusanyo au kusanyiko la mitume mbalimbali ilikuwa ni pale alifika Mtume Muhammadi. Watu wanakata masafa, ghuduha shahran wa rawahuha shahran, wanakwenda mwezi na wanarudi mwezi tena, wakitumia wale wanyama wakimbiao farasi. Lakini mtume alikwenda lailan. Huu ni muujiza. Leo hata ndege zao hizi za tembea zinakwenda kwa masaa, lakini hii ilikuwa ni kama ni safari tu ya ardhini, lakini mtume haikuwa ile lailan kwamba ni pale Baitul Maqdis, wa urujihi sallallahu alaihi wasallam ila malakuti al-a'la, na kupanda kwake mtume katika falme za mbali. Yani hiyo jambo hilo lilikuwa ni siku moja, usiku mmoja. Ina maana kutoka hapa mpaka kwenda kule mbinguni hakuna chombo kinachoweza kwenda kule, kinaishia hapo katikati tu. Lakini kuifika hiyo mbingu ya kwanza, chombo chochote kilichotengenezwa hakijapata kutokea. Yote haya yalifanyika usiku mmoja. Hivyo nimalize habari za hichi kisa, ni kubwa, ni pana. Niwapongeze vijana kwa yale waliokuwa wakiyasoma hapa,